Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hii ni Global Jamii na tuko na Bwana Ramadhani. Bwana Ramadhani, mnaona kama alivyo na tatizo ni kwamba upande wake wa kulia kwenye kichwa fuvu kama limetolewa, na hiyo imesababishwa na ajali mbaya aliyoipata pale maeneo ya Buguruni. Kiukweli anaishi maisha ya shida, ana sehemu maalum ya kulala, na kwa sababu tu anatafuta, ni toka amepata matatizo hajakaa vizuri kabisa, na mara nyingi amepata na ugonjwa wa kuanguka, hivyo anapita huku na huku. Anachokiomba msaada ni kwamba apate msaada tu ili aweze kwenda kurudi nyumbani na akaanze maisha mengine huko kwao Morogoro. Kwa hiyo niko naye hapa Ramadhani, tutaenda tuzungumze naye na atatuambia, kwa sababu anapolala pia ni analala tu kwenye mababaa, siku akifunga naye analala. Tuliwahi kumfanyia interview, lakini pia bado mchango haukuwa wa kutosha. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Twende tukazungumze na Ramadhani atuambie nini ambacho anahitaji sasa. Ramadhani, habari?
Habari salama mama.
Pole na mihangaiko, pole na matatizo.
Asante sana.
Niambie kwanza nini ambacho sasa hivi bado kinakusumbua, na ili kuwakumbusha watazamaji, labda hii ajali au hichi tatizo lilokutokea hapa lilipatikana na nini? Ilikuwa ni tatizo gani?
Kwa sasa hivi mimi nilipata ajali ya kugongwa na gari maeneo ya Buguruni sokoni.
Nini wapi?
Kwa hiyo mimi hapa ndipo bado nina ugonjwa wa kudondoka. Kwa hiyo nikidondoka fahamu zote, zote zinatoka, na kama natembea au nimedondoka fahamu zinaruka. Kwa mimi hapa nilipo nilikuwa nikaomba Tanzania waweze kunisaidia mimi.
Ulipopata ajali hapo na fahamu zikapotea na ukaenda kufanya, ulipelekwa hospitali gani kwa kumbukumbu, na baada ya hapo nini kilifanyika mpaka hapo kumekuwa kama kumetolewa hiyo fuvu?
Nilipelekwa hospitali ya Muhimbili, niliweza kuingizwa pale operation na daktari bingwa wa Kichina. Ndio aliniingiza operation pale Muhimbili. Tokea mwaka huo niingia operation pale ndio nina ugonjwa kudondoka. Mpaka sasa hivi hata nikidondoka fahamu zote zinatoka. Sijui kama nidondoka au natembea, fahamu zinanitoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikuomba Tanzania, cha kwanza wanisaidie mtaji wa biashara, mimi na familia yangu nyumbani Morogoro, na mke wangu na watoto zangu watatu. Hapa nilipo sina hili wala lile, sina mtaji wowote wa biashara. Kwa hiyo
Na ulivyofika Muhimbili Ramadhani, kabla hujaendelea, ulikaa muda gani pale hospitali?
pale nikaa miezi mitatu hospitalini.
Na wakakwambia fuvu limefanyaje au kunahitaji kurudishiwa au kunahitaji taratibu nyingine ili uweze kichwa chako kuwa sawa?
Walielezea kwamba fuvu litakalorudishiwe hapa, lakini la bandia, sio fuvu lenyewe lenyewe, kwa sababu langu mwenyewe kutoka kichwani kwangu liliharibika. Waliliweka tumboni kwa muda wa siku 3 ili walipime lisingetoa uchafu. Ina maana wangelitoa tumboni, wangeliweka kichwa hapa kichwani kwa kurudishia. Ya sasa limetoa uchafu mwingi sana, wakasema kwamba halifai kuweka kurudisha kwenye kichwa.
Kwa hiyo baada ya kuitoa hapo kaweka tumboni.
Walimpiga operation kwa kikuvu hadi kwa kinena hapa, walimpiga tumbo zima pasua vile vile. Ndio waliweka fuvu la kichwa tumboni ili kwa niaba ya kulipima walipime. Lisingetoa uchafu, ilikuwa walitoa tumboni warudishie kichwani. Sasa limetoa uchafu mwingi, wakasema haiwezekani kurudi kichwani kwa sababu limeharibika. Kwa hiyo mimi hapo nilipo bado nina matatizo makubwa. Mkono wenyewe huu ni mbovu wa kushoto, mguu wa kushoto wote ni mbovu vile vile. Kwa mimi
Na hapo kwenye hiyo operation ili iweze kurudishiwa kwa fuvu la bandia, walisema inahitajika kiasi gani?
walisema fuvu la bandia ili dawa zake na fuvu lenyewe la bandia, pesa taslimu wanataka wao ni 2,410,000.
Kwa ukipata milioni 2 lakini na 10,000 una kichwa chako kinarudi kama kawaida.
Kinarudi kama nilivyozaliwa zamani na baba na mama. Yani kile kwa kinarudi kichwa kama nilivyozaliwa.
Na sasa hivi unaishi wapi au unaishi sehemu gani?
Sasa hivi mimi maisha yangu zaidi zaidi ni Morogoro vijijini.
Na kwa hapa Dar es Salaam
Kwa hapa Dar es Salaam naishi Tandale sokoni kule.
ndio unalala sokoni?
Nalala kwa mama mmoja ambaye baa kwake yeye, ana baa yake, mimi nalala chini pale kwenye baa yake kwa kila siku. Ina maana sina chumba wala nini wala nini.
Wateja wa baa inakuwa.
Yaani wateja wa baa, yani yeye baa yake mpaka akifunga saa 5 au saa 6.
Ndo atoa godoro ndani huko anaweka pale kwa wateja walipokuja wateja wake wa pombe zake pale. Anawekea godoro chini, napata kulala pale ule usingizi.
Sasa unahitaji nini hasa zaidi kwa Watanzania sasa hivi?
Kwa Tanzania mimi nilikuwa nawaomba mimi wanisaidie mtaji wa biashara na wanisaidie mimi nipate pesa, hata kama nipate sehemu ya kupanga pango la nyumba la mtu, ninunue kitanda niweke. Na maana kila vijijini Morogoro kuna wanangu, kutoka vijijini kuchukua dawa Dar es Salaam, nisipate sehemu ya kulala na sehemu ya kuishi. Hata kama nikaishi mwezi, najua naishi ndani mwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo Watanzania wanisaidie pesa niweze kupanga hata kama chumba. Maeneo ya Manzese kule Tandale kule Manzese kule chumba bei rahisi.
Shilingi ngapi chumba?
Chumba kule nyumba nzuri kabisa, safi, shilingi 45,000 ndo nyumba nzuri kabisa. Lakini nyumba zipo kule mpaka 30,000. Ila kodi zao wataka za miezi 6 ndo wape, ndo wakukabidhi chumba ulale.
Kwa sasa hivi kwanza unataka angalau upate sehemu ya kulala, kwa sababu hapo unapolala ina maana kuna mbu tu, unalala kwenye mbu.
Mimi nalala tu sehemu ambayo mbu kibao, yani hamna sehemu, yani ni kiza tu, ni mbu wanangali mpaka asubuhi. Najua kulala tu.
Na una chochote cha kujifunika?
Cha kujifunika, huyo mama mwenye sehemu yake anakuwa ananipa shuka. Anakuwa ananipa shuka.
Na unalipia hapo?
Nalipia hiyo sehemu kwa kila siku ya Mungu.
Unalipia shilingi ngapi?
Nalipia kwa shilingi 2000 hapo ukumbini napolala mimi kila siku. 2000. Na mimi uwezo wa hela sina, sababu kula yangu tupu shida. Yaani mimi kula yangu tupu ni shida. Mimi ile 2000 yenyewe ni kazi kuipata, mpaka niombe Waislamu wenye 100 wenye 200 wanisaidie mpaka ifikie shilingi 2000 nipate kula na sehemu ya kulala.
Na kwa pale pale japokuwa unalala baa lakini unalipia 2000 ndio unalala.
Pale nalipia 2000 na nalala. Ili kulala nje ya soko kwa sababu vijana wezi wengi, hata ukilala shilingi 100 wanaweza kukuibia mkono na kusachi usiku, wajifanya wenyewe wauni wa kuibia.
Aha, na sasa nataka kufahamu katika pilika pilika zote hapa, hata hizo unavyosema kwamba unaamka asubuhi hata hiyo 2000 ya kumpa, kuna kitu chochote unachofanya hata kule sokoni? Labda kuna kitu unasaidia uweze kupata chochote cha kuweza kulipia hata hapo unapolala?
Mimi sina kazi yoyote ile, kama nilivyokuambia. Mimi sina kazi yoyote. Mimi ninapoamka naangalia Muislamu mwenye roho njema, namuomba msaada. Binadamu yoyote yule namuomba msaada nisaidie. Akinisaidia ndio napata maisha ya kuishi mimi maisha yangu kwa kila siku.
Okay. Haya basi sasa Ramadhani, Watanzania wanakusikiliza. Mimi natamani utaje namba yako ya simu kwa ufasaha kabisa, ambapo chochote kitakachoingia kiingie kwenye simu yako ili uweze kupata angalau godoro, hata chumba cha 30,000 ukapata kuliko kulala pale baa. Chumba cha 30,000 kitasaidia hata ukalipa miezi mitatu ukapata na kagodoro kadogo na neti ukalala ili angalau Uishi.
niishi.
Taja namba zako za simu.
Namba yangu ya simu ni 06 22 05 22 mwisho 82.
Jina linatoka nani?
Ramadhani Juma Misego.
Okay. Basi mimi nafikiri watazamaji amekusikiliza, mtazamaji amekuelewa vizuri sana. Na cha kwanza tunachotakiwa kwanza upate sehemu ya kukaa, alafu pili watazamaji chochote kitakachopatikana basi tuone kuendelea na tiba hospitali ili basi kichwa chako kiweze kurudishwa kama zamani. Umesema gharama ni 2,410,000 ndo gharama zako. Kwa hiyo Watanzania jamani, chonde tumsaidie Ramadhani. Alikuwa ni mtu ambaye anajishughulisha, anafanya biashara zake kama kawaida, lakini kwa bahati mbaya akapata ajali mbaya pale maeneo ya Buguruni, akadondokewa na semetela. Kwa hiyo kichwa chake, fuvu lake likaharibika, na hivyo anahitaji kurudishwa fuvu ambao gharama zake ni 2,410,000. Lakini kabla ya hapo pia anahitaji sehemu ya kujistiri kwanza, wakati tunaendelea kuona jinsi gani ataweza akapata matibabu, kwa sababu analala kwenye baa na hapo mpaka wateja waondoke, yeye ndo awekewe godoro alipe 2000 aweze kulala, kitu ambacho pia ni hatari kwa afya yake, na pale ni mazingira ya nje, kuna baridi na kila kitu. Basi namo mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeshasikia Na mmemuelewa. Basi Watanzania wenye mioyo safi tumsaidie Ramadhani. Namba ya simu iliyotoka hapo ni namba yake ya mkononi, ulio na chochote msaidie. Mimi ni Meda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.